E bana, karibu mtazamaji wetu wa FGA TV kwenye Sport Recap, na kubwa zaidi leo hii tutaenda kuangalia furaha ya Watanzania, kwa maana tunajua jana timu yetu ya taifa imeweza kutupa furaha nchini Rwanda, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Macau. Wameweza kushinda goli 6-0 dhidi ya Macau. Mimi sitakuwa mengi, lakini nitakuwa na mchambuzi wangu Neema Kayugwa ambaye atatudadavulia, je, Taifa Stars walikuwa bora wapi? Kwa maana tunaona mchezo wa kwanza dhidi ya Liechtenstein haukuwa mchezo mzuri na tuliweza kupoteza kwa goli moja. Mimi sina mengi, lakini kwa majina tu wananiita Joakim Mush, Kapteni Mush, ama baba zenu ama zangu ama zenu, ama siku hizo wamenipa jina jipya wananiita mtangazaji ama Testa. Ni hayo tu, tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa Sport Recap. Karibu sana. E bana, mtazamaji wetu ya FGA TV, tumerejea, tumerudi tukiwa na furaha tele kama mnavyotuona ndani ya FGA TV. Mkubwa zaidi ni timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambapo mchezo wa jana wa FIFA Series wameweza kuibuka kwa ushindi wa gol 6-0 dhidi ya Macau. Kayugwa, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona leo una furaha furaha?
Binafsi tumefurahi kama taifa.
Okay.
Kwanza timu ya taifa ya Tanzania kupata ushindi mkubwa kwa muda mrefu, kipindi kirefu kimepita.
Okay. Okay.
Lakini kurejesha ile akili ya kushinda kwa upande wa wachezaji.
Kumbe sometime ukali ama kununa kunasaidia kwa sababu tumeona mchezo wa kwanza dhidi ya Liechtenstein haukuwa na matokeo mazuri, na hii iliwaumiza Watanzania na wengine kukasirika, kuanza kutoa maneno ya kashfa nini na nini.
sana
Hii kidogo imechangia timu yetu kurejea kwenye ubora wao.
Unaambiwa mtoto ukitaka akae kwenye mstari lazima umpe kile kitu ambacho kitakuwa ni kinampinga, kwa maana umkaripie, umpe yale maneno ambayo yatamweka kuwa sawa.
Sure.
Umeona Taifa Stars tumepiga kelele nyingi, mmefungwa na timu ambayo kidaraja 205, mmefungwaje?
205.
Kwa yale maneno nadhani yakawaingia wachezaji, ndio maana wakawa wameingia kwa kujiamini kwenye mechi game ya jana. Umeona amefanya vizuri, ushindi wa mabao 6 ni kitu kizuri.
Stars walikuwa bora wapi? Kwa maana tumeona kuna baadhi ya majina makubwa mechi ya kwanza ama mchezo wa kwanza walianza, lakini huu mchezo dhidi ya Macau hawajapata nafasi, lakini watu wamejituma. Walikuwa wapi bora Taifa Stars kwa mchezo wa jana, Kayubu?
Kwa mchezo wa jana Taifa Stars dhidi ya Macau ni moja, tuseme kwanza ni aina ya nchi ambayo ameenda kucheza nao ni ndogo.
Sure.
Ukizungumzia kwa hapa Afrika ni kama unahitaji Cape Verde.
Sure.
Ni nchi ndogo ambayo ina watu Wachache.
wachache. Sure.
Kwa maana wengi wao wanasema hata wakipewa uwanja wa taifa hawajazi. Kwa maana tulienda kucheza na taifa ambalo bado tulikuwa tunalimudu cha kwanza, lakini kingine hata kwenye levels za wachezaji bado sisi tulikuwa juu. Lakini Taifa Stars mimi nadhani walikuwa bora kwenye engo zote, kwa sababu ukiangalia mpaka beki anaenda kufunga goli, so ujue kwa siku ya jana Miguel Gamondi alijipanga kwa namna yake. Lakini pia ni msifu kocha, ushindi wake wa kwanza tangu amechukua Taifa Stars, lakini tumeona improvement baadhi ya wachezaji, japokuwa makosa hayakosekani, kuna baadhi walikuwa wanapoteza nafasi. Ukiangalia Faisal alipoteza karibia nafasi mbili, huenda tungeshinda zaidi ya magoli 6. Kwa hiyo mimi natumaini kwa huu mwanzo ambao wameonyesha Taifa Stars, kwa sababu haya mashindano ni yalikuwa ni mafupi, umeangalia ni kurejesha huku kama ni alikuwa kufanya mazoezi.
Vimechi fulani, ligi fulani za FIFA Series ambazo zinatumika kwa wao FIFA, kuna viwango ambavyo wanaviangalia. Yep.
Kwa mimi binafsi yangu nimefurahia kwa matokeo, lakini sio tuseme kwamba ndo tumeishia pale.
Sure.
Tujipambanue, Gamondi aangalie njia nyingine za kupata matokeo mazuri kwenye mechi kubwa. Tunafahamu Mushi, tuna AFCON, yani tunatamani hata si tuwe na tuingie hata kwenye World Cup miaka inayokuja.
Sure. Jana story kubwa ni kijana Kevin Nashon. Ameonekana kama kutoa kile ambacho timu kinakihitaji. Tunajua 27 sisi tuna host AFCON na msingi mzuri unaanza sasa hivi. Je, kwa wale vijana ambao Gamondi, Miguel Gamondi amekuwa ni mwalimu ambaye anahusudu sana vijana, pia ni mwalimu ambaye amekuwa anatoa sana kwa nafasi kwa baadhi ya vijana ambao sisi huenda tunaona uwezo wao umeshuka au vipi. Hii turejea alivyokuwa moja ya klabu moja wapo hapa Tanzania, Da Young African, aliweza kumhamisha Dennis Nkane akampa fullback ya kulia, watu wa kutegemea, lakini Nkane alizima. Alimhamisha Faridi Musa akampa fullback ya kushoto baada ya kina Lomalisa kuwa na majeraha. Ni mwalimu ambaye anahusudu sana vijana. Je, kuelekea 27 tumwamini kwa hii project ambaye ameanzisha?
Binafsi yangu mi natamani tumwamini Gamondi.
Aendelee kufanya vizuri na Taifa Stars hata ikipita 2027, kwa sababu ukiangalia ni kocha ambaye sio kwamba hatumfahamu.
Okay. Okay.
Tunamfahamu, ameanzia kwenye ngazi ya vilabu.
Okay.
Tumeona watu wengi, ni kukumbushe Moshi, baada ya kuondoka Nabi kwenye kikosi cha Yanga, watu wakawa wanajiuliza nani atakuja kukava ile nafasi.
No. Sure.
Amekuja Gamondi, ameonyesha ule ubora aliokuwa nao Nabi na ameongeza vitu vyake. Umewataja wachezaji aliowainua, amewabadilisha katika nafasi zao na wamefanya vizuri. Kwa hiyo ni moja ya makocha ambao mimi naweza kusema Gamondi ana uwezo wa kubadilisha wachezaji wengi wa Taifa Stars. Huenda beki akaja akacheza kiungo. Yaani unajua ni kumtengeneza mchezaji.
Sure.
Kwa mimi naamini kwamba Gamondi ana uwezo wa kutengeneza vijana wengi, na ukiamini katika vijana, tumeona timu ya taifa ya Morocco imechukua ubingwa ikiwa na vijana yani wadogo sana.
Sure.
Umeona? Yani katika kuamini vijana mimi naamini tutafanya vizuri. Tofauti na hao kila siku tunalilia wakina Samatta, wakina Msuva, na wenyewe umri unazidi kwenda.
Sure.
Wakitengeneza vijana wakina, umewataja Kevin Nation hapo, wakina Kevin John hawa, Paul Peter, wakina Saleh Karabaka hawa, wakina Valentino Mashaka wale.
Paul Peter. Yeah. Sure, sure. Yeah, sure. Yeah.
Natamani hao vijana ndo wainuliwe zaidi kuliko hao ambao tunawalilia kila siku, ambao nao umri unazidi kwenda.
Sure. Kwa kumalizia Kayugwa, maana Waswahili wanakuambia muda ni ukuta, huwezi kushindana nao. Kwa haya matokeo ambayo tumeyapata Taifa Stars, mechi moja tumepoteza, mechi moja tumeshinda dhidi ya Macao goli 6. Hichi ambacho tumekipata tunapaswa kujivunia ama bado kuna kitu tunabidi tukiongeza, kwa sababu Macao ni moja ya taifa dogo sana, yani hatutaki kusherehekea mpaka tukajimaliza.
Sana.
Je, wafanye nini ili kuendeleza? Maana tunajua sasa hivi timu yetu ya taifa ni moja ya taifa ambalo kwenye michuano ya AFCON sio geni. Ina maana na sisi ni majiant ya Afrika. Tufanye nini kuelekea AFCON ya 27?
Kwa upande wa kitimu zaidi, kwa upande wa wachezaji, matokeo ya siku ya jana ya goli 6 wasiaweke tena kichwani. Waone kama mchezo umepita, waone kama wanaenda kuwa wapya. Ila wajipange zaidi, wajue jinsi ya kutumia nafasi, jinsi ya kutengeneza nafasi na wazuie kufanya makosa ya mara kwa mara.
Sure.
Lakini kwa upande wa kocha aendelee kutengeneza timu ya upambanaji, lakini pia hata kwa mashabiki, kwa sababu hakuna mpira, hakuna timu ambayo inafanya vizuri bila kuwa na mashabiki ambao wanaisapoti. Mashabiki wa Taifa Stars tuendelee kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu tunaona wenzetu ambao wanajitoa. Watu unakuta mechi iko wa Morocco, mechi iko Tanzania, unakuta anakuja hata watu 200 wanasafiri kwa.
Watu wanasafiri.
Na si kama mashabiki, kwa kumalizia, tuisapoti timu ya Taifa Stars na yenyewe itajua kwamba tuna watu ambao wanatudai.
Tuisapoti timu yetu ya taifa, wao na wao watajua kwamba kuna watu wanatudai. Lakini Kayugwa ameongea kitu kizuri kwamba matukio ya goli 6 haya yameisha, tuachane nayo, tuangalie tunaanzaje. Kayugwa, kwenye mitandao ya kijamii mjini Insta unapatikanaje?
Mimi jina langu ni Neema Kayugwa, lakini kule utanipata Neema Kayugwa _9, ni Instagram peke yake. Njoo tupate habari za kimichezo zaidi, habari zozote ambazo unahitaji kuzifahamu ambazo zinahusiana na michezo.
Kayugwa kashajimaliza mjini Insta, we mtafute tu Kayugwa _9 pale, mtakutana naye, mtapiga story kwenye uwanja wake wa Insta na atakupa details zote za kisports, kwa maana matukio ya sports ni mengi, kila siku yanatokea huko. Tunajua Dar City balaa wanalolifanya South Africa nzima wanaimba Dar City. Mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii utanipata kwa jina la Joakim Mushi Instagram, Joakim Mushi TikTok, Joakim Facebook, Joakim hata ukitaka WhatsApp wewe nitafute, tutajua tunafanyaje. Kubwa zaidi, tukutane kwenye viwanja vyetu, tupige story kuhusu timu zetu, kuhusu mataifa yetu. UEFA inarejea, APL inarejea, La Liga inarejea. Je, moto ni ule ule? Mimi sina mengi, hadi wakati mwingine, ni hayo tu. Bye bye.